Ni muda tunapokuwa tumechoka.
We are weak.
Amen.
Amen.
Hatuna nguvu.
Yes.
So this is the time to serve Him. This is the time to serve the Lord.
Amen.
Umeanzia
This is the season when we are too old.
Amen.
Ni wakati ambao tumechoka sana.
But our bodies are limiting us.
Miili yetu inatuzuia.
Amen.
By explaining about the night, we understand.
Kwa kueleza kuhusu usiku,
We all know how old people walk.
tunajua jinsi
One day.
wazee wanavyotembea.
Amen.
Let me show you how they walk. They just walk like this. Yes.
Ngoja niwaonyeshe jinsi wanavyotembea.
You know how they talk?
Unajua wanapoongea,
They're like, no church. But in the name of Jesus, we are not old.
Amen.
By explaining about night, we understand the season of about day.
kwa kueleza kuhusu usiku tunajua nyakati za mchana.
Day is a season when we are strong and energetic.
Mchana ndio wakati ambapo tuna nguvu.
So we are young in the day.
Kwa hiyo sisi ni vijana wakati wa mchana.
Do you know how young people walk?
Unajua jinsi vijana wanavyotembea?
They run.
Wanakimbia,
They are strong. They are not weak. And they talk in the name of Jesus. They are strong.
Amen.
Lampshine Church are full with young people. Is full with young, young people.
Amen.
Lampshine Church imejaa na ina vijana wengi.
We are young in the name of Jesus.
Amen.
Tutakuwa vijana katika jina la Yesu.
A question. So why is the word of God telling us to serve the Lord when it is day, especially for us children?
Nina swali, kwa nini Biblia inasema tumtumikie ikiwa wakati wa mchana, hasa hasa kwa sisi watoto?
That is maximizing time to serve the Lord.
Amen.
Hiyo ni kuwa na muda Mungu wa kumtumikia Mungu.
Maximizing time to serve the Lord is to increase the time that you use to serve the Lord.
Kuongeza muda kwa ajili ya
As children, we don't have a lot of work. We could maximize our time by being an example to others.
Amen.
Sisi watoto hatuna muda mwingi wa kufanya kazi. Tunaweza kuongeza muda wetu kwa ajili ya kumtukuza kwa matendo yetu,
By our actions, by our words,
kwa maneno yetu
and by the way that we use to help others.
na kwa jinsi tunavyowasaidia wengine.
So we children, we should use our time wisely.
Kwa hiyo sisi watoto tunatakiwa kutumia muda wetu vizuri.
God can use children too.
Amen.
We can see that at Luke 2:40, verse 41 to 46.
Tunaweza kuona katika Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 46.
His parents went to Jerusalem every year
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
at the feast of the Passover.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
And when he was 12 years old,
Na alipopata umri wa miaka 12,
they went up to Jerusalem according to the custom of the feast.
walipanda kama Ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
When they had finished the days and they returned, the boy Jesus lingered with his mother in those days.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee wake walikuwa maana askari.
But supposing him to have been in the company, they went a day's journey and sought him among their relatives.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
So when they did not find him, they returned to Jerusalem seeking him.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Now so it was that after 3 days they found him in the temple sitting in the midst of the teachers.
Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
A very good example is Jesus.
Mfano mzuri ni Yesu.
Yes, he started preaching the word of God at 12 years old.
Alianza kuhubiri neno la Mungu akiwa na miaka 12.
And imagine what? I am 12 years old. Well, I am thanking to the Lord for bringing me at this.
Amen.
Jesus said,
Yesu alisema,
you should let go of the children to him and do not forbid, for the kingdom of God is ours.
Amen.
No one shall forbid us in the name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Matthew 9:27 tells us,
Mathayo 9 mstari wa 37.
Then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few.
Ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
It's like the glory of God is a lot, but the people are so few.
Ni kama
It's like the glory of God
ni kama utukufu wa Mungu
is a lot,
ni mwingi,
but the people
lakini
are not many.
watu ni sio wengi.
The kingdom, that means the kingdom of God needs more laborers.
Inamaanisha kuwa ufalme wa Mungu hauna watendakazi wengi.
So by saying that, it's like there are few people who are serving the Lord.
Na kusema ni kama watu wachache ndio wanaotumikia.
As an example, the Lord sent me here to bring a lot of people.
Mfano, Yesu ameniita hapa leo kuwaita watu wengine.
Amen.
By the name of the Lord,
A lot of people will follow Jesus.
Amen.
Kwa jina la Yesu watu wengi watamfuata Yesu.
Everyone is capable.
Kila mtu anaweza.
Lampshine Church is young in the name of Jesus.
Lampshine Church tuna vijana katika jina la Yesu.
Amen.
May the Lord bless us. And if anybody tells you you are old, tell him or her, you are not old in the name of Jesus because you are young.
Mtu yeyote akikwambia umezeeka, mwambie mimi kijana katika jina la Yesu.
You are blessed with young power.
Umebarikiwa na nguvu ya kijana.
Thank you all for listening to this word of God that was sent.
Asanteni wote kwa kusikiliza neno hili. I was telling to tell ambalo nimetumwa kuambia.
Amen.
Now let's clap for them.